Watu 25 wamefariki dunia huku wengine 21 wakijeruhiwa katika ajali iliyotokea maeneo ya Ngaramtoni Kibaoni Bypass ikihusisha lori na magari mengine madogo matatu Wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Hayo yamethibitishwa na Kamishna wa Polisi Operesheni na Mafunzo wa Jeshi la Polisi CP Awadhi Juma Haji alipofika katika hospitali ya rufaa ya Mkoa wa Arusha Mount Meru. Ajali hiyo imetokea Februari 24, 2024 muda wa saa 11 jioni katika barabara ya Arusha Namanga ambapo ilihusisha lori lenye namba za usajili KAC 943H aina ya Mack Semitela namba ya usajili ZF 6778 mali ya kampuni ya KAY Construction ya Nairobi nchini Kenya. CP Awadhi ametaja idadi ya waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni wanaume 14, wanawake 10 na mtoto mmoja wa kike ambao jumla yao ni 25, huku akiitaja idadi ya raia wa kigeni waliofariki kuwa ni saba katika ajali hiyo.
Majira ya saa 11 za jioni katika eneo la Ngaramtoni Kibaoni Bypass katika barabara kuu ya Arusha Namanga imetokea ajali mbaya barabarani iliyohusisha magari manne yaliyogongana na kusababisha vifo vya watu 25 na majeruhi 21. Ni kwamba ajali hiyo iliyohusisha magari hayo kama nilivyotaja ni kwamba gari aina ya Mack lenye namba 943 H na tela lake ZF 6778 ambalo lilikuwa limebeba skaveta likiwa linatokea upande wa Namanga kuelekea Arusha mjini lilipoteza uelekeo na kwenda kugonga magari ambayo yalikuwa mbele yake yakiwa yameongozana katika uelekeo mmoja wa kwenda Arusha mjini. Katika ajali hiyo hao waliokufa ni wanaume 14, wanawake 10 na mtoto mmoja wa kike, jumla 25, lakini majeruhi hao 21, wanaume ni 14 na wanawake ni saba. Na katika vifo hivyo tunao raia wa kigeni saba wa mataifa mbalimbali ambao nao ni miongoni mwa waliofariki.
Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Jina la Bwana lihimidiwe. Mohamed Yusuf, VOT Media, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.